Umesema unasumbuliwa na mwasho.
E, mwasho.
Okay.
Mm.
Kuna sabuni gani ambayo unatumia mara nyingi?
Sabuni za kienyeji hizi kama za magadi magadi hizi sabuni hizi ndo mimi ndo sabuni zangu sana.
Basi utakuwa unasumbuliwa na tatizo la fangasi au unaweza ukawa na allergy. Sasa hapa kuna dawa ambayo ina mchanganyiko itakusaidia kama utakuwa na tatizo la allergy au utakuwa unasumbuliwa na tatizo la fangasi.
Sawa.
Unachotakiwa kutumia ni kwamba unapaka asubuhi na jioni mara mbili. Baada ya kuwa umeshaoga vizuri, umeshajifuta na maji, umeshajifuta maji na taulo, utaitumia kupaka.
Ah.
Kwa hiyo itakuwa ni asubuhi na jioni. Alafu kwa kuwa umesema tumbo linakusumbua, kuna dawa hapa, andikia vidonge hivi.
Mm.
La tumbo kuna dawa itakusaidia sana. Hii utakuwa unakunywa asubuhi na jioni.
Ah, hiyo. Ah, sawa. Tumbo.
Tumboni. Utakuwa unakunywa asubuhi na jioni pia. Hapa ni kutwa mara tatu, sawa?
Mm.
Kutwa mara tatu.
Mara tatu.
Imeandikwa hapa kutwa mara tatu. Kwa hiyo hii utatumia kunywa kutwa mara tatu, utaona. Tunauza shilingi 10,000. Ila wewe son boy, utalipa shilingi 8,000.
Mm. Ah, 5,000 bwana.
Ah, ndugu yangu naua sana kaka.
5,000 wewe utakuja saluni tutamalizana 3,000. Au si kibingwa tu.
Ah, wewe son boy bwana.
3,000 tutamalizana saluni pale fresh.
Hamna shida ndugu yangu.
Au si?
Basi pamoja bwana boy.
Hamna kifuko.
Hakikisha unamaliza dozi.
Au sio?
Bwana vifungo vimetuishia, samehe.
Ah, poa.
Basi ama neno kaka.
Fresh basi. Haya haya.
Sawa sawa. Ah, Shewa.
Naam.
Karibu shehe wangu.
Ah, asante. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Kwema ndugu yangu?
Heri.
Kheri kabisa.
Hiyo pesa ya kwako bwana, hebu pita huko, pita huko, pita huko kaka.
Mashaallah.
Ah, ise.
Naam.
Karibu sana.
Ah, asante. Naona mambo sio mabaya ndugu yangu.
Ah, bwana.
Naona neema za Allah kibao.
Tunamshukuru Allah.
Mashaallah.
Usishukuru kwa kichache, au kushukuru kwa kikubwa.
Kabisa yani. Lazima ushukuru kile ambacho Allah amekudhuku.
Mashallah.
Usipodhuku, usiposhukuru kile, huwezi ukapewa kingine zaidi ya kile.
Ni kweli, ni kweli.
Vipi lakini?
Safi ndugu yangu.
Mm.
Ah, kwanza nimefurahi kuona uwepo wako katika ofisi yangu. Mashallah.
Mashaallah. Mimi mwenyewe jana wakati natoka ofisini kwangu nikasema kesho nifanye juu chini kwa sababu leo ni off kwangu, kasema itabidi niende kwa ndugu yangu nikamjulie hali.
Ah, unajua nini?
Mm.
Umeniwahi kwa sababu nilikuwa target yangu nikupigie simu.
Ala,
Kwa sababu nilikuwa kuna jambo nataka nikushirikishe ndugu yangu.
basi nyoyo zetu zinawasiliana.
Tashabatul qulubi.
Mashaallah.
Sasa
Niambie.
kuna siku moja nishawahi kukuambia ndugu yangu kwamba nilikuwa nataka nielekee katika swala zima la kufunga ndoa.
Mashaallah. Kwa hiyo tayari sasa lishakuwa la moto sasa na mimi nitafute kanzu.
Bado ukisema limekaribia haujakosea. Ni katika mipango na inakaribia. Lakini kuna changamoto ndugu yangu.
Ipi tena hiyo?
Hiyo ndio nataka nikushirikishe. Kwa sababu binadamu wote kila mtu ana kichwa, lakini tunatofautiana katika ubongo na mawazo.
Kabisa.
Mama yangu mzazi, kipindi ambacho mimi nasubiria kutafuta mtu gani ambaye atakayekuwa sawia katika mimi kuelekea naye katika swala zima la kufunga ndoa, mama amenitafutia msichana ambaye nikawe mchumba wangu.
Mm. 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 Mashaallah. Mama nakupenda bwana ndugu yangu. Allah kakupa mama amekutunuku. Mpaka anakutafutia masturati. Mashaallah.
Uko sawa, lakini kuna changamoto ndani yake.
Ipi tena hiyo?
Unajua siku zote tunaambiwa na dini kwamba tutafute mwanamke mwenye misingi mizuri ya dini.
Kabisa.
Mwanamke anaolewa kwa sifa nyingi, nasaba yake, uzuri wake, mali yake na dini.
Haswa. Naam. Sadaka.
Lakini tukaambiwa tutazame dini. Sasa mwanamke mama aliyeniletea, ukimtazama muonekano wake, kwa siku ya kwanza nimegundua madhaifu yake mengi sana. Mwanamke hana maadili, kwanza hata mavazi yake yanaonyesha kabisa stara yake haijakamilika. Sura yake, mazungumzo yake yanaonyesha kabisa kwanza anajiona mzuri kuliko wanawake wote. Kikweli sikuafikiana na tabia yake ya muonekano wake. Sasa mama nikimfikishia juu ya jambo hili, mama anaonekana amekuwa mgumu kabisa kunielewa, kiasi kwamba amenichanganya ubongo mpaka najiuliza nifanyeje ndugu yangu. Hebu nishauri.
Pole sana ndugu yangu bana, pole sana. Lakini jambo la kheri kuvuta subira ni jambo zuri kabisa. Sisi bana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba tutafute mwanamke ambaye yule mwenye dini.
Sallallahu alaihi wasallam. Hakika.
Maana ukiwa na mwanamke mwenye nusu ya robo ya dini na mwenyewe ukiwa na robo ya dini, mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Umesema vizuri.
Pole sana lakini ndugu yangu.
Usiacha.
Lakini vipi?
Ushampata mchumba kwa sasa au bado?
Hilo unalolisema ndio jambo ambalo mimi linaniumiza kichwa. Ni nani ambaye atakayenifaa nikamweka ndani, tukajenga maisha, nikatengeneza naye damu, tukazalisha familia yenye stara na maadili? Mpaka sasa hivi ndugu yangu sijalifikia hatua hiyo.
Pole sana. Sasa lakini sikiliza ndugu yangu. Mimi acha nikupe ninachokipenda mimi.
Ehe.
Na mtoto wa shangazi yangu. Allah amuhifadhi siku nyingi sana.
Mashallah.
Kama wiki mbili hivi nimeonana naye, ananiambia kaka, nimeshachoka kukaa nyumbani. Na mimi nahitaji na mimi nikalee familia yangu. Hivyo basi yule dadangu amehifadhi vizuri na anajistiri na anafunga mpaka sunna na anasimama kiamu laili usiku.
Mashallah. I say.
Yaani ndugu yangu yule, yaani ingelikuwa zama za maswahaba, mashallah, mimi ningeoa, mimi ningejivisha maana. Lakini pia nikiangalia dunia yenyewe isharibika sasa. Kama wa dada yake bwana.
Kwa hiyo ndugu yangu unataka kuniambia kwamba kumbe Shomari una dada ambaye mimi anaweza kanifaa kabisa katika maisha yangu.
Kabisa kabisa. Yaani anakufaa automatic ndugu yangu. Maana dadangu alikuwa anatafuta mwanamume ambaye mwenye msimamo wa dini haswa kabisa.
Ngoja leo nimalize kazi mapema. Kwanza nitafunga ofisi mapema. Tuwai.
Basi inshallah ndugu yangu hamna neno.
Unafikiri ndugu yangu? Ah, hicho kilikuwa ni kiu yangu.
Allahu akbar.
Shomari umekuja wakati mwafaka. Mashaallah, mashaallah.
Ah?
Ah, see.
Basi haina neno.
Mwenyezi Mungu mtukufu sana.
Twende ukajionee mwenyewe.
Mashaallah.
Utakapoona ndo utakaponiambia ndugu yangu kweli umenichagulia kitu ambacho unachokipenda.
Alhamdulillah. Kwanza ana kiburi na jeuri. Anajiona mzuri kuliko wanawake wote duniani. Kikweli hapana. Sio kwa mwanamke yule mama. Anaweza kuwa mke lakini sio mke wangu. Yule mwanamke mama ana jeuri. Anaonekana kabisa ni mwanamke mwenye dharau, kiburi. Na hata kama pia ukitazama mama wangu, mavazi yake yanaonyesha kabisa hayana stara.
Hivi inawezekanaje iwe hivyo? Mtu ambaye hujaishi naye, haujamjua makuzi yake, siku moja hiyo hiyo umgundue yule msichana hana tabia nzuri. Kwa mavazi gani mabaya aliyokuja nayo hapa? Eh?
Mama, siku njema siku zote huonekana asubuhi. Wanasemaga negative impression matter. Siku zote muonekano hasi kwa mara ya kwanza kwenye kichwa cha mwanadamu ndio unaoganda. Nimeweza kugundua kwamba yule mwanamke hafai. Kwa nini niweze kulazimisha au kukalifisha nafsi yangu ambayo kwamba nikaingia katika mambo ambayo yatakuweza kujeruhi mustakabali wa maisha yangu? Kwa sababu si kama mimi sioni wanawake mama yangu. Wanawake ni wako wengi sana barabarani kila siku ijio leo wanaomba kuolewa. Lakini nani anayefaa kuwekwa ndani mama? Wanawake wengi mama yangu hubadilika pindi wanapoingia katika nyumba baada ya kuolewa, watakapodhibiti ndoto zao zilizokuwa potofu na kupeleka gwaride lisilofikia hatua ya kupitia depo. Kwa nini mamangu nikarifishe nafsi yangu kuingia katika matatizo?
Hayo matusi sasa nimechoka. Nimechoka hayo matusi. Hivi wewe umekujaje wewe? Kila wakati unanijia na vineno vineno, sijui kama huyo nyani, sijui asamini ndizi kuliko asali au asali kuliko ndizi. Kitu hicho mimi sikipendi, na hiyo ndio msemo wako nataka kuongea huo. Si utaki hata kidogo. Hivi wewe mtoto unajisikiaje? Eh? Hayo matusi unaniletea hayo sasa kwa siku ya leo. Unaniletea matusi. Yaani wewe mwanangu unakuja kunitukana kweli?
Mama,
Mtoto nimekulea kwa shida. Mtoto kwanza siku nilokuzaa nilikuzaa kwa uchungu. Leo hii mwanangu nakutafutia mchumba. Uoe, yule msichana ni mzuri. Wewe unaniambia mimi nakutia shimoni. Eh?
mama, mama, sio kama mimi nakutukana mama yangu.
Mtu mpaka wewe unafunga mkanda unadhani mimi nimepitia mangapi? Yaani inaniuma, inaniuma. Yaani umeniletea hapa matusi.
Mama, mama.
Picha! Wewe unajua tabu ngapi nilizopitia kwako? Nimekuweka tumboni miezi mingapi? Eh? Nimekuzaa kwa uchungu, sikuwa kukuzaa wewe. Mimi nasema mwanangu aje naye aniletee wewe kwa nini unanifanyia hivyo?
Mama. Mama.
Eh?
Nini kwani?
Sio kakako amekuja kunitukana kunitusi.
Amekutukanaje?
Amesema eti mwanamke yule ndio nitafutia afai.
Wewe
Yule mwanamke uliyemtafutia, yule ni mwanamke ni chaguo langu, lakini sio chaguo langu. Hafai kuwa mke wangu.
Wewe umesemaje? Ulisema hivi hujaona mwanamke wa kuoa na bado hujapata mwanamke. Mama kahangaika akatafuta mwanamke akakuletea, leo tu unasema hivi ni mwanamke ana tabia mbaya. Wewe ushawahi kumuona yule? Angalia mama anavyolia kwa ajili yako. Yaani yule mwanamke utake utamuona, utake utamuona kwambia.
Mama, mama, mama.
Na ole wako mama afe huyo. Ole wako. Yaani la msingi kaoe tu. Yaani umwahidi mama kuoa, nakwambia kweli.
Mwanangu, unakuja kunitusi.
Ah, mimi sitaki cha dada wala cha shangazi. Mama kwambia hivi.
Naomba unisikilize. Pamoja na hayo uliyosema, lakini ifikie kipindi dadangu na mimi nipate pia haki yangu ya kimsingi ya kuchagua.
Haki gani? Haki gani?
Pia na mimi na haki ya kuchagua mwanamke gani ambaye namtaka katika maisha yangu.
Hey. Yaani wewe utake utaoa, usitake utaoa. Cheki unavyomliza mama.
Mama, naomba usilie. Naomba usilie mama yangu.
Hey.
Sitaki.
Chozi lako lina thamani sana katika maisha yangu mama yangu. Lakini unaniweka katika wakati mgumu sana kijana wako. Dada.
Unakuja kunitusi. Nasikia uchungu, unakuja kunitusi.
Angalia.
Nasikia uchungu.
Mama.
Yaani umemtukana mama wewe.
Mimi sijamtukana mama.
Yaani unamtukana mama, unathubutu kumtukana mama?
Mwanangu, hayo anaongea ndio matusi hayo. Anaongea matusi.
Wewe.
Anasema mimi nimemtafutia mwanamke ambaye hafai.
Wewe kweli ni fatahani mkubwa.
Mama, nisikilize mamangu. Mama, mimi nakupenda sana. Mama, naheshimu mawazo yako. Lakini katika hili sio siri kwamba mimi eti nisingekuwa namuogopa Mwenyezi Mungu, basi ningechukua mwanamke yeyote yule ambaye hata sikuwa na maadili.
Wewe umpendi mama, umpendi wewe.
Lakini kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu nitakuwa tayari
Hanipendi, hanipendi.
Ungempenda ungeoa wewe mwanamke, umpendi kabisa, yani umpendi.
Mama, naomba usilie.
Mama nyamaza. Yaani huyu atake.
Lakini kaa ukitambua ya kwamba yule mwanamke sio chaguo langu. Hanifai katika maisha yangu.
Mama, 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 mama nyamaza. Wewe, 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 wewe rudi hapa wewe. Wewe. Yaani wewe utake utaoa, utake utaoa, lazima utaoa yule wewe. Mama nyamaza, asikuzingue yule atamuoa nakwambia. Mama nisikilize mimi. Nakwambia hivi usilie mamangu, tulia. Yule atake atamuoa, atake atamuoa. Nisubiri mimi kwanza. Nisubiri mama, wewe katika nyumba si unaniamini? Usife na pressure mamangu. Umesikia? Usife na pressure mama, tulia mama, tulia. Tulia basi ni mkubwa. Tulia bibi, tulia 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 tulia. Mama nisikilize basi.
Mwenzio,